Bana, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa chaneli yetu pendwa ya Elly Media, siku ya jana nilikusogeza na taarifa ambayo kutokea katika kipindi cha Leo Tena ambacho kinakuwa kinarushwa pale Clouds, ilitoka taarifa ambayo inadai kwamba Harmonize anasakwa vikali na ofisi za ustawi wa jamii za manispaa ya Kinondoni zikimtaka yeye aweze kuomba msamaha na kuweza kujisalimisha kwa kosa ambalo lilifanyika siku ambayo amefanya tamasha lake la Afro East Carnival ambalo alifanyia maeneo ya Tabata jijini Dar es Salaam. Sasa hiyo sio story kubwa tena kwa sababu nishakusogeza nayo, lakini kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize mapema leo ameweza kuomba msamaha kwa kile chote ambacho kilitokea kutokana kwamba kumpeleka mtoto mdogo kama Zuu ambaye ana umri wa karibia miaka 3 kasoro kwenda naye stejini kuanza kuperform, na ilikuwa ni usiku wa manane, ni swala ambalo liko kinyume na sheria, na wadau tofauti tofauti ambao wamebobea katika haki za binadamu pia waliweza kulipinga vikali swala hilo na kudai kwamba ni swala ambalo liko tofauti na au taratibu. Sasa Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkarim the from Mtwara Tanzania, moja kati ya vijana ambao walikuwa sandi chini ya Lekalebo WCB Wasafi toka mwaka 2015 na kujiondoa chini ya Lekalebo hiyo mwaka 2019, Lekalebo ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Nasibu Nyange, Nasibu Abraham na majina mengi kibao. Sasa nataka nikusogeze na kile kitu the way ambavyo kimeweza kwa hapa ni mapema leo, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. By the way, shout out kwa wanetu kutoka ndani mipaka ya 255 Bongo Tanzania, mmekuwa mkishow love, lakini Kenya mnasema mnatupenda pia, na Uganda mnatupenda pia, na sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkarim kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mapema hii leo, mtu mzima Jesh ameposti kipande cha video ambacho kinamuonesha akiwa stejini, akiwa amembeba mwanae ambaye si mwingine ni mtoto wake ambaye anafahamika kama Zukonde, na kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: I can't thank enough Dar es Salaam. Akawa ametag Afro East Carnival, akawa ameweka www.sick.com, akawa ametag Sick VR, akawa ametag JKs. Akasema this one go to you my first love. Kwa maana akasema kwamba yani ajue washukuru vipi Dar es Salaam, na amewataga wa Sick VR au Sick Virtual Reality, moja kati ya kampuni ambayo ilikuwa ina jukumu la kuweza kubroadcast live hiyo performance ya mtu mzima Harmonize, na kusema kwamba anatuma ujumbe huu kwenda kwa mpenzi wake namba moja, si mwingine, akawa ametag Zuu Konde. All I want is you to be inspired and do better than your lovely papa. Anakwambia anachokipenda yeye ni kumfanya mtoto wake awe inspired na amfanye aweze kufanya vizuri zaidi ya baba yake ambaye ni Harmonize. Akaendelea kuandika hivi: So sorry my princess, I know you were so scared. Anakwambia samahani sana, najua ulikuwa unaogopa, but yes we made it, lakini tulifanikisha. Akasema I love you Zukonde. Akawa ameweka baddest job, akawa amemtag Jablant, moja kati ya wapiga picha na majournalisti wake ambao wamekuwa wakimchukua hizo shot ambazo alikuwa stejini mtu mzima Harmonize. Baada ya kuwa ameomba hivyo msamaha kupitia katika akaunti yake ya Instagram, watu wengi wameweza kudropisha comments zao kwenye comment section, lakini moja kati ya watu ambao wameweza kupitisha comments zao ni pamoja na mtu ambaye anafahamika kama Emmanuel Austin. Pia ni moja kati ya watu ambao wamepita pale na kuweza kumwekea Jesh, na ni moja kati ya watu ambao amekuwa akiishi nchi za nje, amemwandikia Jesh. Lakini pia kikubwa mtu mzima Angela akasema Jesh pia. Huyu mwingine akasema sitaweza kusoma hii comment, haina uwezo wa kuruka hewani. Huyu kasema Tabata historia imeandikwa Jesh ko ko ko. Huyu mwingine kasema nobody can better than you can do better than you do. They wish to do what you do. They are on the top board. You are on the top board. Anakuambia kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kama wewe. Akasema unatamani kufanya kama kitu ambacho nakifanya, wewe uko juu sana mawinguni. Mwingine akasema sitaweza kusoma hii comment kutokana kwamba haina uwezo wa kuruka hewani, kuna inakosa vitu fulani. Mwingine akasema Konde Boy.
Huyu kaweka tangazo, sitaweza kulisoma. Huyu kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema unajua kaka. Huyu mwingine kasema amazing, well done. Huyu kasema Konde Boy. Huyu kasema Jesh. Huyu kasema sitaweza. Huyu kasema my dream husband. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zilidropishwa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi baada ya kuwa ameposti kipande kifupi cha video ambacho kinamuonesha akiwa anafanya performance katika tamasha la Afro East Carnival ambalo liliendelea kuanzia siku ya tarehe 4 mpaka tarehe 5 March 2022, na kuwa ameomba msamaha, most especially mtu ambaye amemwomba msamaha ni mwanae wa kumzaa, si mwingine ni mtoto Zuu, na hiyo imeweza kuamsha hisia za mashabiki wengi. Sasa hatujajua kwa upande wa serikali Harmonize ataweza kuomba vipi kutokana na swala ambalo aliruhusiwi kama watu ambao waliweza kujadili kupitia katika Leo Tena ya Clouds FM. Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakijitahidi kufanya vile vitu vya tofauti katika jamii au katika performance zao au katika muziki kwa ujumla, ili kuweza kuamsha zile hisia za mashabiki na kuweza kucreate ubunifu tofauti tofauti na kuweza kupeleka muziki wa Bongo Flava kule ambako tumekuwa tukistahili kuiona Bongo Flava inastahili kufika. Bado tuna deni kubwa, tunastahili kuiona Bongo Flava ikiwa inaenda mbali. Tunastahili kuwaona wasanii kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania wakiwa wanachukua tuzo tofauti tofauti, wakiwa wana ingia kwenye mabillboard huko, wakiwa wanatikisa sana. I think we got hard work, inabidi tufanye kazi ngumu sana, most especially medias, wataalamu, ma choreographers, ma designers, ma videographers, ma photographers. Inabidi tuungane katika kiwanda kizima cha muziki wa Bongo Flava na kuweza kuifikisha Bongo Flava kule ambako inastahili kufika. Na watu wengi wameweza kuchangia na kusema kwamba kitu ambacho amekifanya mtu mzima Jeshi Tembo ni swala la kuenziwa, ni swala zuri ambalo kila mtu inabidi alipongeze. Na kikubwa pia ambacho kinazidi kutrend this time around ni the way ambavyo baadhi ya wasanii walitoa malalamishi yao kuhusiana na Harmonize, kuhusiana na maandalizi ya show hiyo, lakini hatujasikia kwa upande wa Konde Gang wakiweza kujibu chochote, na tuna appreciate kile kitu ambacho kimekuwa kikifanyika. We do say thank you, tuna appreciate kwa watu ambao mmekuwa mkishow love, mmekuwa mkishow love kwenye comment section, lakini mmekuwa mkilike kazi zetu, mmekuwa mkishare kazi zetu. Inatufanya sisi tujisikie kwamba tuna nguvu na tunaweza kukuletea kile kitu ambacho unakuwa unastahili kukipata. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kuhappen this time around, most especially ambavyo vinahusiana na muziki wa Bongo Flava. Tumekuwa tukikuletea kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, morning till next morning, January to December. Tumekuwa sisi ni watu wa kukuletea ule unyama mkali wote ambao umekuwa ukistahili kupata, na maanisha zile entertainment zote ambazo umekuwa ukistahili kuzipata, sisi tumekuwa ni watu wa kuweza kuzi unlock. Kikubwa why you got to know, I gotta know more but what I can say, I do say thank you, ni kwamba na sign out. Boom shakala.